Migawanyiko, chuki, ukabila haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, wa jamii moja, jamii ya taifa letu la Kenya. Na mimi nawaomba kwa heshima watu wa hapa Kirinyaga, tuungane, tushirikiane. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana jameni? Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Ni nyinyi Neiwe mumekaribisha Rais William Ruto hapa Kirinyaga, eh? Mumekaribisha Rais William Ruto ya ukweli kabisa kabisa. Wacha nione kwa mkono wale wanakaribisha Rais William Ruto hapa. Wa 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 wa. Rais amefika hapa kwetu Kirinyaga, mambo ya maendeleo. Sitaki nirudie, ameshasema masoko inajengwa. Mambo ya AI ndio hii ameleta leo kucommission a complete project. Amesema vile vile mambo ya electricity na mambo yote ambayo ilikuwa kwa manifesto, part of the commitments have already been fulfilled. And whatever is remaining, the next 2.5 years, this government under the leadership of William Ruto is going to make sure we will fulfill every commitment that we made to the people of Kenya. Rais aendelee na kazi, asiendelee? Aendelee na kazi. Kitu ya pili na ya mwisho, kwa sababu ya masaa, Rais amesema angetaka kama kiongozi wetu wa nchi, sisi zote tuungane katika taifa letu, tuwe na taifa moja, kwa sababu hata kama hapa kwetu kuna watu ambao walizaliwa hapa lakini wanaishi nje ya eneo hii, wengine wako Lamu, wengine wako Kisumu na kila mahali. Ni lazima kwa hivyo tuweke amani na umoja wa nchi yetu. And Rais ameuliza idhini yenu aendelee kushikanisha nchi yetu ili tuwe pamoja. Ya mwisho, mimi mmejua nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kwa miaka 2. Hiyo kazi nilijaribu vile niliweza kupambana na wale terrorist walikuwa wanaua watu wetu Mpeketoni na sehemu zingine za Lamu. Si mliniona huko mara mingi? Mliniona huko nikipigana na watu ya Al-Shabaab. I was there personally. Mimi nilienda huko in person, not once, not twice, not 5 times, not 10 times. I was there many